Alinitembelea nilipokuwa katika mazingira ambayo sikutegemea kama atanitembelea. Akaniambia kuna mwanangu mmoja yupo kanisani na huyu mwanangu ana project ya kufanya kuhusu nguruwe. Nadhani ni kufuga nguruwe. I don't know, kitu kama kufuga nguruwe. Sijui ni biashara ya nyama ya nguruwe, sijui ni kufuga nguruwe, lakini ni kuhusiana na nguruwe. Mungu akaniambia ukifika kanisani mbariki huyo mtoto akafanya hiyo kazi. Nikawaza nikasema pengine hayuko hapa, labda yuko mbali. Mungu akaniambia wewe sema tu, alafu kama yupo atajitokeza, kama hayupo kesho atakuwepo. Kwa hiyo leo kama hayupo, kesho nitarudia unabii huu tena, kwa sababu ni Bwana amesema na mimi. Amen.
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 Na kama uko hapa, usipoteze muda, uliwahi kuwaza kwa habari ya biashara ya nguruwe, hata kama ni miaka mingi imepita, lakini uliwahi kuwaza hiki kitu, tafadhali nataka tu unyoshe mkono wako hivi nikuone. Wow, wako pale. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Okay.
Prophesy.
Kwa hiyo hawa watu nitawasaidia baadaye. Nataka tu kujua mnafanya hiyo biashara au mmewaza kufanya. Nianze na wewe. Hujaanza kufanya bado, ila umewaza kufanya. Wow. Na wewe unafanya au unawaza kufanya?
Nimewaza kufanya na banda nimeanza, ila limeishia katikati, sija.
Wow. Pigie Bwana Yesu makofi.
Oh, yes.
Pengine labda tuliwahi kuzungumza mimi na ninyi, tuliwahi kuonana kabla, tulionana tukaongea haya. Kama Mungu anajua mawazo ndani ya akili za watoto wake, anajua pia pale ulipokwama wewe ni wapi. Amen. Na anajua na ufunguo wa kukufungulia pale.
Amen.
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 Okay, sasa nitaomba leo niwe mkali kwa faida yako. Amen.
Amen.
Jana nimefundisha kwa habari ya nabii na huduma ya kinabii, si ndio? Sasa nataka nikusaidie ili ukae vizuri na mambo yaende vizuri. Mnamuona mtumishi wa Mungu hapa eh? Mtumishi wa Mungu huyu, tukitoa kile cha kimungu alichonacho ndani yake, tukikitoa kile, akibaki tu kama Joshua, anaweza akawa kama wewe au kama mtoto wako au kama kaka yako au kama mjomba wako au kama yeyote yule unayemfahamu, si ndio eh? Sasa mtu kuwa nabii au mtu kuwa mchungaji au mtu kuwa mtume haimtoi kwenye binadamu wake, anakuwa ni mwanadamu, lakini kwenye ulimwengu wa roho hatambuliki kama mwanadamu, anatambulika kama roho ya Mungu iliyovaa mwili wa mwanadamu. Amen. Kwa hiyo mara zote unapomwona nabii unatakiwa umuone kwamba ni roho ya Mungu iliyovaa mwili wa mwanadamu, si ndio?
Amen. Amen.
Sasa hawa watu au hawa watumishi wa Mungu hawawezi kusimamia kila kitu kinaenda vizuri na wewe ukiwepo wewe. Kazi ya hawa ni kumtafuta Mungu kwa ajili yako, ila unatakiwa wewe uwaze badala yao. Mfano, kama kuna jambo lolote halijakaa sawa kabla wao hawajalisema, unapaswa wewe kuwaza mbele zaidi kuliko wao. Manake usisubiri mpaka nabii aje akwambie kuna kitu fulani hakijakaa sawa. Wewe ili upokee cha kimungu kutoka ndani yake, ni lazima ukae kwenye nafasi ambayo unamfanya moyo wake unafurahi. Moyo wake ukifurahi, ataachilia baraka, na hiyo baraka itakutofautisha wewe na mtu mwingine. Amen.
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 Mimi naamini mnatamani kuona magari yamepaki hapa, tunakuwa na wakurugenzi, tunakuwa na watu wa benki, tunakuwa na watu wakubwa, si ndio eh? Si ndio eh?
Amen. Amen.
Mimi ni nabii wa kimataifa. Amen.
Amen.
Naamini na yeye ni nabii wa kimataifa. Ni kwa sababu tu wewe umemshikilia hapa, lakini Mungu akiruhusu achomoke hautamkamata. Amen. Na ndio maana hakuhudumii wewe tu, pamoja na kwamba yuko hapa na wewe, lakini anahudumia watu wengine ambao hawajawahi kuonana hata hapa.
Amen.
Wako huko, si ndio eh? Sasa kama ukishindwa kumfanya kufurahia karama yake kwa kukuwazia wewe zaidi, awaze utakaa wapi, awaze vyombo, awaze nini, awaze utaratibu mzuri, usafi kabisa na kila kitu, mpaka aje kuelekeze, utakosa kupokea hivi vya kimungu ambavyo amevibeba, si ndio eh? Sasa mimi nabii wa kimataifa kwa level zangu, yani hapa sijikwezi, unajua ni ukweli eh? Niulize swali, hivi mtu akisema jamani mimi ni wa kiume, amejikweza? Na kama kweli ni wa kiume, amejikweza?
Hapana.
Amejikweza?
Hapana.
Mtu kama na gari akisema jamani nina gari, amejikweza? Si ni ukweli?
Hapana.
Si ni ukweli?
Amen.
Mtu kama ameolewa na pete anayo, akisema jamani nimeolewa, amejikweza?
Amen.
Si amesema ukweli?
Hapana.
Na mimi nasema ukweli kwa level yangu mimi ya kinabii nilionayo, nyota nilizonazo.
Amen.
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 Nina haki ya kusaidia wewe jambo. Amen.
Amen.
Nataka nikusaidie kufanikiwa sana. Sikia sasa nikwambie, nabii yeyote anatembea na watu aina zifuatazo. Watu wenye akili kuliko watu wa kawaida. Manake nabii akiwaza jambo, ni jukumu lako wewe kuingia kwenye ufahamu wa nabii ghafla na kusoma anawaza nini, alafu kamtendea. Manake kama nabii amekaa pale alafu maiki yake inasumbua, sio lazima aanze kufanya.
Yaani chap, uanze kuwaza, maana itakuwa tayari pale. Na ukiona na shida unarekebisha mapema kabla mtu mwingine hajagundua hilo tatizo. Amen.
Amen.
Nitakueleza kwa nini hapo baadaye. Lakini kingine pia, namna ya kumsifu Mungu wetu, namna ya kumwabudu Mungu wetu, namna ya upigaji vyombo na kila kitu, kusiwe na makelele mengi. Amen. Jana mimi nimekereka, sikufurahia sana. Makelele yalikuwa hayajakaa kwenye mpangilio. Tunapenda kelele, lakini kelele ambazo zina mpangilio. Amen.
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 Mungu hapendi kelele. Mungu anapenda kelele zenye